E bwana, mambo vipi? Ni wakati mwingine bora zaidi wa kwenda kufahamishana zile taarifa zote za kimichezo ambazo zimeweza kujiri, lakini pia kuweza kuchomoza kunako anga ya kimichezo. Lakini kubwa zaidi ni uweze kusubscribe hapo katika maandishi ambayo imeandikwa subscribe, kisha itatokea alama ya kengele. Tafadhali bonyeza kengele hiyo, hapo utakuwa umeweka njia rahisi kabisa ya wewe kupata taarifa zote za kimichezo pasina kuhangaika huku na kule ukitafuta taarifa kamili za kimichezo. Karibu. E bana, hapo jana klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba ilitoa taarifa kwa umma ikiwajulisha vyombo vya habari, lakini pia mashabiki na wanachama wa klabu hiyo juu ya mdhabuni ambaye atakuja kuwekeza ama kutengeneza vifaa vya jezi na vitu vingine katika klabu hiyo. Sasa kabla sijaendelea mbele kukupa taarifa hii, ni shuka katika comment section na uniambie kati ya makampuni ambayo tayari yamepita kunako klabu hiyo, hapa nikimaanisha Vunja Bei, lakini pia Sandaland the only one. Kati ya hawa watu ni yupi ambaye ulipendezwa naye na uundaji wake ama utengenezaji wake wa jezi alipokuwa na mkataba ndani ya klabu hiyo? Kwani tukumbuke hivi sasa Sandaland the only one mkataba wake unaelekea ukingoni, hivyo klabu ya Simba imeweza kupokea ofa nono na ofa mbalimbali kutoka makampuni mbalimbali zikihitaji kuwekeza katika utengenezaji wa vifaa vya michezo kunako klabu hiyo. Sasa hii leo mimi nakuletea taarifa rasmi ni ipi kampuni ambayo imeweza kushinda udhabuni juu ya kutengeneza vifaa vya michezo kunako klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini kabla sijaendelea mbele, nikutajia makampuni ambayo yameweza kutuma ofa kwenda kwa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba ikihitaji ofa ama ikihitaji mkataba wa kutengeneza vifaa vya michezo ndani ya klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Bana, yapo makampuni baadhi ikiwemo Umbro, lakini pia ipo J Ruti, lakini pia ipo yenyewe Sandaland the only one ambapo pia imeomba tena kwa amu nyingine, lakini pia Freddy Vunjabei naye ameweza kurejea tena akihitaji tenda ya kuweza kutengeneza vifaa vya michezo ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Sasa taarifa iko namna hii bana, vyombo hivi, mashirika yote hayo ama kampuni zote hizo ambazo nimekutajia zimeweza kutuma ofa, lakini pia kuna kampuni moja ya Kichina kutoka huko China imeweza kutuma ofa hiyo kwa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba ikihitaji kutengeneza jezi baada ya Sandaland the only one kumaliza mkataba wake, kwani tukumbuke msimu wa mwaka 2021 22 22 23 Vunja Bei kupitia Vunja Bei Group waliweza kushinda tenda ya kutengeneza vifaa vya michezo kunako klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini msimu wa mwaka 2023 24 25 24 25 ndiye miaka miwili ambayo Sandaland the only one ameweza kushinda, hivyo mkataba wake unaisha hivi sasa. Hivyo klabu ya Simba imeweza kutangaza tenda hiyo ya kuwapa makampuni ambayo yatakuja kuleta ofa nono mezani kwao ili waweze kupata mzabuni ambaye ataweza kutengeneza vifaa vya michezo ndani ya klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Kampuni kubwa kama ya Umbro nayo imeweza kutia mkono hapo ikihitaji tenda hiyo ya kutengeneza jezi kunako vifaa kunako klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Na hapa ninapozungumzia vifaa nazungumzia timu ya wakubwa ya wanaume, lakini pia ya wanawake, lakini pia timu ya vijana. Hii ndio taarifa ambayo mpaka hivi sasa imekuwa ikichukua headline ama ikisambaa katika klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba baada ya klabu hiyo kutangaza taarifa hiyo kuwa itamtangaza mshindi kunako tarehe 10 ya mwezi wa tatu ambaye ameweza kushinda ofa ya mdhabuni kuwekeza kunako klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Najua unatamani kufahamu ni nani ambaye ataweza kushinda na kuchukua ofa hii ama tenda hii ya kutengeneza jezi kunako klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Mimi na wewe hatufahamu, lakini klabu ya Simba Sports Club inasema kuwa itatangaza tarehe hiyo, lakini kwa taarifa nyepesi nyepesi ama taarifa za hivi punde ambazo nimeweza kupenyezewa na mtu wangu wa karibu zinasema kuwa Freddy Vunjabei huenda akarejea tena katika kiti hicho ama katika tenda hiyo ya kutengeneza vifaa vya michezo kunako klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo yeye aliweza kutengeneza kwa misimu miwili ya mwaka 2021 22, 22 23, ambako yeye ndiye alikuwa mzabuni wa kwanza kutengeneza jezi ama vifaa vya michezo kunako klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Mimi binafsi ninaona hivyo, lakini wewe shusha maoni yako hapa katika comment section na uniambie unaona ama unahisi ni nani ambaye atakwenda kuchukua tenda hiyo ya kutengeneza vifaa ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Usisahau kusubscribe. Hadi wakati mwingine, bye bye.